This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Ningependa tu kuzungumza kuhusu maombi ya kuamrisha. I want to talk about prayers of commanding, na hili ndio neno ambalo litatuingiza katika maombi ya siku ya leo. Naongea kuhusu maombi ya kuamrisha, prayers of commanding. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutangulia kwa kusema ya kwamba kuna maombi aina nyingi sana ambayo tunaweza tukaomba. Tunaposoma maandiko tunaona there are so many different kinds of prayer. Lakini sijui kwa nini wiki hii, ama niseme kwa siku kadhaa, moyo wangu umekuwa ukivutwa kwa maombi haya ambayo ninayaita maombi ya kuamrisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma maandiko unaona ya kwamba kuna maombi tofauti tofauti ambayo tunaweza tukaomba mbele za Bwana. Maandiko yanatuambia kuhusu maombi ya shukrani. Wakati ambapo unakuja mbele za Mungu na unakuja kumshukuru kwa sababu ya mambo ambayo amekutendea. Hiyo ni aina ya maombi. Wakati umekuja tu purposefully kushukuru. Praise the name of the Lord. And it is possible. Unaweza kuja mlimani Mizpah for 3 days, for 7 days, purposefully just to give thanks. Na tumeona watu ambao wamekuja Mizpah, si kwamba wana tatizo lolote, si kwamba wana shida yoyote, lakini walikuwa hapa wakaomba Mungu wakati wa shida. Walikuwa hapa wakaomba Mungu wakati mambo yalikuwa mazito, na sasa Mungu akawatendea. Kwa hivyo kurudi kwao si kwamba shida zimeongezeka, lakini wamerudi kufanya maombi ya kushukuru. Praise the name of the Lord. Yaani wanafunga, wako fasting, si kwa sababu kuna jambo limetokea, but their heart is full of thanksgiving. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wakati ambapo unasikia moyo wako umejawa na shukrani. Kuna wakati ambapo unasikia kabisa kabisa Mungu amekutendea mema, na unaingia katika maombi ya kushukuru, maombi ya kumsifu Mungu. Na mimi naomba katika jina la Yesu that very soon all of us here will have prayers of thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Pengine leo umekuja kwa sababu ya shida, but I pray in the name of Jesus, kabla mwaka huu haujaisha, may you return to give thanks to God. Mtu aseme amen. Mimi naomba ya kwamba Mungu akutendee jambo ambalo litakurudisha hapa, si kwa sababu ya kupigana vita ama kuitisha, but to give thanks. Hallelujah. Na hata pengine kuna mtu katikati yetu amekuja kushukuru. I don't know. Maybe there's somebody in our midst who has come to give thanks. But my prayer is, before the end of the year, may we have reasons to come back and stay in the presence of God and give thanks. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati ambapo watu huomba na Mungu anatenda mambo makubwa, lakini wakati mwingine tunasahau kuja kushukuru ama tunasahau kufanya maombi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile intensity, ile bidii ambayo tulitumia ama tuliweka kuitisha na kuomba, Mungu pia ungojea kuona that same measure of thanksgiving. Praise the name of the Lord. So there are prayers of thanksgiving. Wakati moyo wako umejawa na furaha, wakati moyo wako umejawa na gratitude kwa sababu ya yale mambo Mungu amekutendea. Praise the name of the Lord. Na pia maandiko yanatuonyesha kuna maombi aina nyingine ambayo yanaitwa maombi ya kutubu mbele za Bwana. Haya ni maombi ambayo huwa tunaomba kwa sababu tunatafuta msamaha, kwa sababu tunatafuta rehema za Mungu. These are prayers that we pray because we are seeking forgiveness. We are seeking the mercy of God. Wakati ambapo kuna jambo limefanyika na unasikia kuna hukumu, unasikia moyo wako uko condemned, unakuja mbele za Mungu kutubu na kuomba msamaha. Hiyo ni aina ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaitwa maombi ya kutubu, maombi ya kutafuta rehema. Na hapo ndipo maandiko yanatuambia Mungu akawaambia wana wa Israeli, akawaambia kwamba wale ambao wameitwa na jina lake wakiomba mbele zake na watubu dhambi zao, Mungu akasema atawasikia. Alikuwa anasema kwamba hiyo ni aina ya maombi. So there are so many different kinds of prayers. Praise the name of the Lord. So these are prayers of repentance, prayers of seeking the mercy of God. Pia kuna aina nyingine ya maombi ambayo inaitwa maombi ya kutafuta direction ama ya kuinquire. Kuna wakati ambapo unakuja mbele za Mungu and what you need is to inquire. Praise the name of the Lord. Haya ni maombi ambayo huwa tunaomba tukiwa tumenyenyekea. Wakati ambapo tunashukuru Mungu, tunaomba tukiwa tumenyenyekea. Wakati ambapo tunaomba msamaha, Tunaomba tukiwa tumenyenyekea. Wakati ambapo tunatafuta mwelekeo, tunataka kujua makusudi ya Mungu, tunataka Mungu atuongoze. We come humble before God. We come in humility before God. Huwa tunakuja ni kama tunaogopa. We come trembling before God, kwa sababu tunataka kuonyesha heshima zetu, tunataka kuonyesha Mungu ya kwamba tunamtambua. Praise the name of the Lord. But there is another level ya maombi, na hayo ndio maombi ambayo tunaangalia siku ya leo, ambayo ninayaita maombi ya kuamrisha. Praise the name of the Lord. Hayo maombi mengine ambayo nimetaja, nimesema ni maombi ya kunyenyekea. Ni maombi ambayo huwa tunaomba tukiwa very humble, tukiwa tumetulia. Ni maombi ambayo huwa tunaomba tukiwa tunaonyesha heshima zetu mbele za Mungu. But there is this kind of prayer that are called prayers of commanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tukaweza kuelewa zaidi haya maombi, ningependa tusome katika kitabu cha Marko. Let's read the book of Mark chapter 11 ili tukaweze kuelewa zaidi maombi haya ambayo ninayaita prayers of commanding. Tuone haya ni maombi ya aina gani. Kitabu cha Marko mlango wa 11, Mark chapter 11 and verse number 23 to verse number 24. Tupe na Kiswahili. Marko mlango wa 11 tunasoma hadi mstari wa 23 hadi mstari wa 24. Mark 11 verse number 23 to verse number 24. Maandiko anasema ni wakati ambapo Yesu alikuwa anaongea na wale wanafunzi wake, na akawaambia, yeyote, amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, maandiko anasema ya kwamba yatakuwa yake. Praise the name of the Lord. Akawaambia ya kwamba yeyote, mtu ambaye atanena na mlima, nitaeleza zaidi mlima inamaanisha nini. Akasema ya kwamba yeyote ambaye atawaambia huu mlima ng'oka na utupe baharini, na asione shaka, maandiko anasema huyo mtu ataona yale ambayo ameyatamka. Verse number 24 akaendelea akasema ya kwamba kwa sababu hiyo ninawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba munayapokea, nayo yatakuwa yenyu. Praise the name of the Lord. Ili tuweze kuelewa kwa nini Yesu alifundisha wanafunzi wake haya maombi, because hapa tunaona ya kwamba anawafundisha aina moja ya maombi ambayo ndio maombi haya ya kuamrisha. Na ili tukaweze kuelewa, maandiko yanatuambia ya kwamba Yesu alikuwa Yerusalemu. When you read from verse number 1 kuteremuka, utaona ya kwamba Yesu alikuwa ameenda Jerusalem. Na hapo ndipo maandiko yanatuambia akaingia Jerusalem kwa punda. Watu wakashangilia, wakasema ya kwamba amebarikiwa akujaye kwa jina la Bwana. Praise the name of the Lord. Na maandiko wanasema kwamba wakati aliingia Jerusalem, watu wakashangilia, watu wakafurahi. Hebu turudi nyuma tuangalie pale mstari wa 11, verse number 11, ili tukaweze kuelewa kwa nini alifika hapo kwa kuwafundisha haya maombi. In verse number 11, maandiko yanasema ya kwamba naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, ilikuwa jioni hivi, maandiko yanasema kwamba akatoka akaenda mahali panaitwa Bethania pamoja na wale 12. Kwa hivyo Yesu ameingia Jerusalem, na maandiko yanasema kwamba wakati aliingia ndani akachunguza yale mambo yalikuwa yanafanyika, na maandiko yanasema kwamba akaenda kwa hekalu akaangalia yale mambo yalikuwa yanafanyika. Utaona baadaye hapa ndipo Yesu, maandiko yanatuambia alifurusha watu. Praise the name of the Lord. Lakini kwanza maandiko yanatuambia kwa sababu ilikuwa jioni, aliingia kwa hekalu, hakufanya chochote. Akaona vile watu wanafanya biashara, akaangalia, akaona vile wameketi, akaona zile shughuli ziko pale, akanyamaza. Nilikuwa nasoma hili neno nikaona ya kwamba kuna nyakati ambazo Mungu huangalia maisha yetu, anaona dosari na ananyamaza. Praise the name of the Lord. Hapa Yesu maandiko anatuambia hakufanya chochote. Ukisoma hapo mbele mahali tunaelekea, utaona vile ambavyo the following day alikuja kufurusha hawa hawa. Lakini siku hii maandiko yanatuambia alikagua, akaangalia, akaona, lakini akanyamaza. Na nikarealize ya kwamba kuna wakati tunaweza mistaken kuona ya kwamba Mungu amenyamaza kwa sababu ya dosari.
Kuna watu ambao hufanya mambo fulani na wanaona kama wameepuka, kumbe ni Mungu kunyamaza. Praise the name of the Lord. Pengine Yesu alikuwa ananyamaza akifikiri hawa watu kesho yake watakuwa wamebadilika, wametoa biashara kwa kanisa, wameondoka pale. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba kwa sababu ilikuwa gizani, akaondoka akaenda mahali panaitwa Bethania. Bethania ilikuwa kama kilomita 3 east of Jerusalem. Akaenda huko na maandiko yanasema akaona njaa. Verse number 13. Very very important. Sasa maandiko yanasema akaona kwa mbali mutini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini ama mtini. This was a fig tree ama mtini. Maandiko yanasema kwamba wakati Yesu alimaliza hiyo shughuli, akawa na njaa, akapita mahali akaona huu mti ambao ulikuwa na majani, na akafikiri ya kwamba atapata matunda. Praise the name of the Lord. Na maandiko yanasema kwamba wakati aliangalia akaona ya kwamba huo mti hauna matunda. Verse number 14. Alifanya nini? Maandiko anasema akajibu, akauambia. I want you to notice ya kwamba hakuambia Mungu. Praise the Lord. Hakuambia Mungu, aliambia nini? Alinenea mti. Praise the name of the Lord. Hakuambia Mungu, aliambia nani? Alinenea huo mti, akauambia. Kuna nyakati wapendwa, hauhitaji kuongea na Mungu kwa sababu Mungu already amesettle mambo. Praise the name of the Lord. Kile ambacho kinahitajika ni uzungumzie hali ambayo inakuangalia. Haleluya. Hapa hapa kuhitajika Yesu aanze kulia na kuomba baba yake mti utoe matunda. Hapa kile kilihitajika ni Yesu anenee mti. Nilikuwa najiuliza kwa nini. Maandiko yanasema kwamba, hebu tumalize. Wakati aliuona akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Na wale wanafunzi wakasikia. Maandiko yanatuambia kwamba akaulaani. Na kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza, nikajiuliza kwa nini Yesu alaani mti? Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema haikuwa wakati wake ambao unafaa wa kuwa na mazao. Nikajiuliza kwa nini Yesu aulaani? Na wakati nilichunguza nikaona ya kwamba huu mti ambao unaitwa mtini ulikuwa ukitoa majani. When the leaves came out, at least kungepatikana tumatunda hata tudogo. Kutoa majani ni kusema ya kwamba kuna tumatunda, hata kama majira hayajafika vizuri. Kutoa majani ilikuwa ni ishara ya mti kusema ya kwamba nina matunda, hata kama ni kidogo, njoo, hautakosa kitu. Kwa hivyo Yesu wakati aliangalia huo mti akaona ina matawi, I mean, ina majani. Akaona majani akafikiri pengine hakukosekani tumatunda hata kama ni tudogo. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio ilimkasirisha kwa sababu kawaida huu mti ukitoa haya majani ilikuwa ni ishara ya kwamba sasa matunda yameanza kutoka, hata kama hayajakomaa kabisa, angalau kuna kitu. So what I realized ni ya kwamba Yesu alikuwa analaani huu mti kwa sababu haukuwa una operate na oda ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oda ya Mungu ilikuwa ya kwamba ukianza kutoa majani, the moment leaves zimeanza kutokea, kuanza kutokea matunda. Hiyo ndio ilikuwa order. Praise the name of the Lord. I did a research about this fig tree. Na nikaona ya kwamba Yesu alikuwa anajua kama kuna majani, if there are leaves, at least I should find some fruit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo aliulaani kwa sababu nje ulikuwa unaonyesha ishara, huu mti ulikuwa unaonyesha ishara ya kuwa na matunda lakini hauna. Nje huu mti ulikuwa unakuita, unasema kuja kuna matunda ya kukula, lakini ukifika unakosa. Praise the name of the Lord. Na hiyo onyesha ishara, I mean, ni ishara ya vile maisha yetu wakati mwingine nje tunaweza onekana tuna mazao lakini kulingana na Mungu hatuna. Praise the name of the Lord. Nikaona ya kwamba kuna wakati ambao Mungu huangalia maisha yetu kama vile Yesu aliangalia huu mti, na akiangalia anaona ishara za majani, lakini akija kuangalia anakosa mazao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Yesu aliulaani huu mti kwa sababu ulikuwa na ishara ya matunda, lakini ukikaribia hauyaoni. Kuna Wakristo kama hao ambao kwa umbali ukiwaangalia wanakaa watu wa Mungu, wanakaa wanapenda Mungu sana, wanakaa wamejitolea ukiwaangalia, lakini ukipima kulingana na Mungu hakuna chochote. May God have mercy. I said may God have mercy. Tusiwe Wakristo ambao nje tunaonekana tumerembeka, nje tunaonekana watu wa Mungu, nje tunaonekana dedicated, lakini Mungu akiweka ratili yake ya kupima akose kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu atuhurumie, Tusiwe Wakristo ambao tunakaa very serious na Mungu. Unajua kuna Wakristo wanakaa very serious na Mungu, lakini hawana mazao yoyote ya kiroho. Haleluya. Kuna watu ambao huwa wanakaa very serious na very committed, lakini kulingana na Mungu hawana mazao. Praise the name of the Lord. Wanaongea sana mambo ya Mungu na nje wanaonyesha ishara nyingi za Ukristo na ishara za kiroho, lakini Mungu akipima na ratili yake, akipima yeye mwenyewe, anakosa mazao ya kweli. Praise the name of the Lord. May we not be Christians who only show leaves without fruits. Praise the name of the Lord. Mimi naomba ya kwamba tuwe Wakristo ambao tuna mazao. Wakristo ambao tuna mazao ya kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe Wakristo ambao tunajulikana tunapenda maombi, lakini hakuna mazao ya maombi. May our prayers have fruits. Haleluya. Tusiwe tunasemekana ya kwamba sisi ni watu wa maombi. Unajua kuna Wakristo ambao wanapenda kujulikana ni watu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Yaani nje wanakuwa na ishara za kuomba. Ukiwaangalia unaweza sema huyu ndugu, huyu dada ni muombezi sana. Na ukimuuliza anakuambia ndio, hata niko katika maombi, lakini ni ishara za nje. Mungu akipima akiangalia hakuna maombi. Mungu akipima akiangalia anaona huyo mtu maisha yake hayana uombezi ya kweli ama uombezi wa kweli. Praise the name of the Lord. So this represents believers who outside they look like they have fruits, but they don't have genuine fruits that God can reward. Bwana Yesu asifiwe sana. May our lives have genuine fruits katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hata katika huduma mtu anaweza kuwa very active kwa kazi ya Mungu, lakini Mungu akipima haoni fruits za kazi ya huduma. Bwana asifiwe sana. Not everybody who is active in the house of God is bearing fruit. Pastor amekubaliana na mimi. Si kila mtu kwa nyumba ya Mungu ambaye anashughulika shughulika, ako active, anatoa mazao ambayo Mungu anatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao ni ishara ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili wataonyesha mchungaji ya kwamba wana mazao, lakini during the week Mungu anajua hawa ni Wakristo waliokufa, hawana mazao ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao mbele ya watu, mbele ya kanisa ni wazuri sana, mbele ya watu, mbele ya kanisa wana ushuhuda mkubwa, lakini Mungu anajua behind the curtain yale mambo hawa watu wao wanafanya, ile maisha wanaishi hayana mazao. Praise the name of the Lord. I pray in the name of Jesus, may we have genuine fruits. Yaani nilisoma hilo neno nikajiombea, Mungu nisaidie niwe mtu ambaye ana mazao ya kweli. Haleluya. Si mazao ya kuambiwa na watu. Unajua watu wanaweza kupigia makofi wa kuambia una mazao, lakini Mungu akipima hakuna. Mazao ya kweli ni mazao ambayo Mungu amethibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazao ya kweli ya kiroho na ya kuokoka ni yale mazao ambayo yanapendeza Mungu, yale mazao ambayo Mungu mwenyewe amepima na amethibitisha, amesema ya kwamba una mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mazao ya kweli ndiyo mazao ambayo Mungu anatafuta. So this fig tree, kwa sababu ya kukosa mazao na ulikuwa umeanza kutoa majani, it was a false image that it had fruits. Kwa hivyo ndiposa Yesu aliulaani. But what is very very important for us ni ya kwamba wakati Yesu alikuwa ana address huu mti, kile ambacho alikuwa anafanya, alikuwa anataka huo mti uingie katika order ya Mungu. Alikuwa anataka huo mti uoperate katika design ya Mungu. Na katika hiyo hali alikuwa anafundisha wanafunzi wake ya kwamba kuna hali ambazo zinahitaji kunenewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaambia wale wanafunzi wake ya kwamba huu mti haukuwa unaoperate katika design ya Mungu. Alitamani sana apate mazao, lakini akapata hakuna. So to the disciples, he was teaching them a lesson ya kwamba this fig tree should have fruits. But now that it does not have fruits, I am going to speak to it. Akaunenea. Na sasa maandiko anasema kwamba baada ya hayo yote, wakati alitoka pale, ukisoma hapo mbele maandiko yanatuambia kwamba hapo mbele ndipo maandiko anasema alirudi Jerusalem, akaingia kwa hekalu. Maandiko anasema akapata watu wanauza wananunua, akawafurusha. But after that the Bible says he left the city, akatoka pale Jerusalem akaenda nje ya mji. Na maandiko anasema ya kwamba siku iliyofuata asubuhi wakirudi, mstari wa 20. Baada ya haya yote, maandiko anasema verse number 20, wakati asubuhi walipokuwa wakipita, maandiko anasema kwamba waliona ule mtini umenyauka ama umekauka kutoka shinani. Na hiyo ndio kitu iliwashangaza. Yesu amenena jana, kufika leo wanapata huo mti umefanyika vile Yesu alisema. Verse number 21, tuendelee. Sasa maandiko anasema Petro akakumbuka habari yake, Akamwambia, Rabii, mwalimu, tazama mtini ulio ulaani umelaanika. Yaani vile ulinenea huo mti ndivyo imefanyika. Sasa walikuwa hawajaona maombi kama hayo. Walikuwa hawajaona authority kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa pengine hawaja imagine unaweza nenea mti. Walikuwa hawaja imagine unaweza nenea vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafarisayo hawakuwafundisha ya kwamba wanaweza nenea hali, wanaweza nenea vitu. Hawakuwa wamefundishwa hiyo. Walikuwa wamefundishwa kushukuru. Walikuwa wamefundishwa kunyenyekea na kutubu. Walikuwa wamefundishwa kutafuta mwelekeo. Lakini hawakuwa wamefundishwa maombi ya kuamrisha. Praise the name of the Lord. And that is what we are dealing with today. Hawakuwa wamefundishwa ya kwamba unaweza nenea vitu na zisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa wamefundishwa ya kwamba unaweza nenea kitu ambacho hata hakina uhai kulingana na wewe, lakini kitakusikia. Yesu alikuwa anawafundisha a very powerful principle ya kwamba vitu vyote vina uwezo wa kusikia vikiambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anawafundisha ya kwamba anything can hear you if you can speak to it. Sasa hapo ndio maandiko anasema verse number 22. Wakati walishangaa, wakati walistaajabu, maandiko anasema Yesu akawaambia, muaminini Mungu. Verse 23. Sasa ndiposa akawaambia, wacha huo mti, kwa sababu mahali ambapo walikuwa kulikuwa na mlima ulikuwa pale Mount Olives. Akawaambia kwamba yoyote ambaye atanenea huu mlima na uambie ng'oka na utupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini, maandiko anasema yatakuwa yake. Sijui kwa nini Petro ambaye alikuwa na ujasiri hakujaribu hii. Unajua Petro ndiye alikuwa na ujasiri mwingi. Wakati Yesu alimwambia toka kwa boti uingia kwa maji, akaingia ndani kwa haraka. So sijui kwa nini hapa hawaku experiment. Wangechukua hatua hapo hapo. Waseme Yesu umesema hivyo, ngoja kidogo, wacha tunenee mlima sasa. Lakini alikuwa anawafundisha principle ya kwamba nimenenea mtu ukasikia, hata milima inaweza nenewa. Praise the name of the Lord. Leo nimekuja kutangaza ya kwamba vitu vyote vina uwezo wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hali katika maisha yako ambayo unaona ni kama haisikii ama haielewi, inaweza sikia. Yesu akawaambia ya kwamba kama utanenea mlima. Sasa kile ambacho Yesu alikuwa anafanya, alitoa mawazo yao kwa mti, kwa sababu walikuwa wanaona pengine hiyo ni rahisi. Akawaleta kiwango kingine cha mlima, kitu ambacho kinakaa kikubwa. Yaani alileta mawazo yao in another level, waone kitu ambayo inakaa ngumu sana. Akawaambia hata hiyo inaweza sikia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba hakuna hali ngumu kiasi cha kwamba haiwezi kasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba hakuna hali ngumu kiasi cha kwamba haiwezi ikasikia. Yesu alisema ya kwamba hali ndogo mti zinaweza sikia, hali kubwa kama mlima pia zinaweza sikia. Praise the name of the Lord. Na kile ambacho Yesu alitaka waelewe ni ya kwamba there are different kinds of prayers, and he wanted them to know that there is this prayer called the prayer of commanding. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi haya ya kuamrisha ni maombi ya aina gani? Haya ni maombi ambayo huwa tunatumia mamlaka tuliyopewa na Mungu ili kubadilisha hali zisizopelekana na mapenzi ya Mungu. Narudia tena. Maombi haya ya kuamrisha ni maombi ya aina gani? Haya ni maombi ambayo huwa tunatumia authority. These are prayers where we use authority that God has given us to command or to change situations that are against the will of God. Wakati ambapo kuna hali zisizopelekana na mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu anataka hivi, lakini hali haitii, inaenda kinyume. Ikifika hapo wapendwa, si machozi yanahitajika, si kilio kinahitajika. Ikifika hapo kile kinahitajika ni tuchukue mamlaka tuliyopewa, tuamrishe hiyo hali. Haleluya. Wakati ambapo unaangalia maisha yako na unaona ya kwamba kuna hali ambazo hazipelekani na vile Mungu anataka. Wakati unaangalia maisha yako unaona kwamba kuna hali ambazo zinapingana na mapenzi ya Mungu. Ukishajua hivyo, at that moment what you need is to command. Haleluya. Kile ambacho unahitaji sasa ni kuchukua mamlaka uliyopewa na kuamrisha hiyo hali. Kuna mamlaka tumepewa wapendwa. Haleluya. God has given us authority. Mungu ametupa mamlaka ambayo tunahitaji kutumia. Na kile ambacho nilikuwa nasoma kwa ufunuo huu ni ya kwamba tunahitaji hekima ya kujua Wakati ambapo tunahitaji kuongea na Mungu na wakati ambapo tunahitaji kuongea na vitu. Haleluya. Narudia tena, tunahitaji hekima ya kujua wakati ambao tunahitaji kuongea na Mungu na wakati ambao tunahitaji kuongea na vitu. Amen. We need the wisdom to know when we are supposed to deal with God and when we are supposed to deal with situations. Haleluya. Hapa Yesu wakati alikuwa anadili na huu mti ambao ulikuwa unaenda kinyume na oda ya Mungu, hakuongea na Mungu, hapo hapo aliunenea kwa sababu alijua this fig tree is operating outside God's design. Alikuwa anajua ya kwamba si design ya Mungu huu mti operate hivi. Kwa hivyo tayari alikuwa anajua vile Mungu anataka. Praise the name of the Lord. We need to know when to speak to God and when to speak to situations. Praise the name of the Lord. May we have that wisdom to know, ili tusiwe tunaongelesha Mungu mahali ambapo panahitajika kuamrisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaona ya kwamba wakati mwingine katika maombi hapa ndipo huwa tunapitanisha. Mahali unahitaji kunenea hali na uziamrishe, unanena na Mungu. Mahali ambapo unahitaji kuongelesha hali uziamrishe, unaongea na Mungu. Praise the name of the Lord. Hebu tuone mfano mmoja katika kitabu cha Joshua. Let's look at the book of Joshua chapter 10 and verse number 12. Tuone mfano wa nyakati ambazo panahitajika maombi haya ya kuamrisha. In Joshua chapter 10 and verse number 12, Joshua chapter 10 and verse number 12, maandiko yanasema kuna kitu ambacho cha ajabu sana kilitokea. Joshua alikuwa vitani, alikuwa anapigana na wafalme watano, na maandiko yanasema vita vikawa vikali sana, na wakati ilifika jioni ikaonekana ni kama watashindwa. Joshua akaona kama vita vimewalemea, na kwa sababu alijua giza ikiingia itakuwa vigumu sana kuona maadui na kukabiliana na wao. Sasa maandiko yanasema ya kwamba wakati aliona ni kama jua linatua na hawajashinda bado, na ni makusudi ya Mungu washinde vita hiyo. Sasa akawa confused, what shall I do? Giza inaingia, vita haijaisha, hatujamaliza vita, we are still in the battlefield, what are we going to do? Maandiko anasema ndipo Joshua akanena na Bwana. Ningependa tu notice kitu hapa. Maandiko anasema akanena na nani? Akanena na Bwana. Na maandiko anasema katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli. Na baada ya kuongea na Bwana, maandiko anasema akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ningependa nieleze. Maandiko anasema wakati vita vilikuwa vikali, akaona jua linatua, hajui afanye nini, akaongelesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuambii kabisa waliongea nini, lakini mimi naona ni kama wakati alililia Mungu akamzungumzia Mungu, akamwambia hii vita mkishindwa shauri yako, tayari nimeachilia ushindi. Kama utakubali jua litue, kama hamujashinda shauri yako Joshua, wewe fanya kitu. Bwana asifiwe. Mimi naona ni kama Mungu alimwambia wewe Joshua fanya kitu, mimi tayari nimeingilia vita, niko pamoja nanyi, mimi tayari nimeamrisha ushindi wenyu. Sasa kile kibebaki ni wewe uamrishe. Hallelujah. There are times that God has already finished what we want. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati ambazo Mungu already unajua kile unatamani na kile unataka already amemalizana nacho, lakini kile Mungu anasubiri ni wewe utumie mamlaka aliyokupea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati aliona jua linatua, maandiko anasema akaongea na Bwana, na ni kama katika hiyo conversation Mungu alimwambia mimi sina la kutenda sasa, ni wewe Joshua ufanye kitu. Sasa maandiko anasema akarudi hapa chini. Sasa baada ya kuongea na Mungu, macho yake akarudi hapa chini. Maandiko anasema kwamba akaambia jua, wewe jua sikia, hautatua mpaka tushinde. Glory be to God. Akasema jua simama kimya juu ya Gibeoni. Praise the name of the Lord. Kuna nyakati kile ambacho kinahitajika ni kusema wewe jua hautatua siku ya leo. Kuna nyakati kile ambacho kinahitajika ni kusema ya kwamba ugonjwa, ugonjwa ondoka katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati ambacho kile ambacho kinahitajika ni kuamrisha kama Joshua na kusema wewe jua simama kimya. Na ili tujue Mungu alikubaliana na yeye, maandiko anasema verse number 13. Mungu alikubaliana na Joshua. Let's see what happened. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Haleluya. Kwa hivyo ilikuwa mapenzi ya Mungu ya kwamba washinde kabla siku haijaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu alikubaliana na yeye. Maandiko yanasema jua likasimama na mwezi ukatulia. Praise the name of the Lord. What was needed at this time? It was not a prayer of crying to God. What was needed was Joshua to take authority and speak to the sun. Hallelujah. Mimi nasema Mungu atusaidie tujue nyakati ambazo tunahitaji kuongea na Mungu na nyakati ambazo tunahitaji kuongea na hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua alifikiri sasa atalilia Mungu, Mungu afanye kitu. Mungu akamwambia sasa Joshua, mahali imefika ni wewe. Wewe uamue, mutashindwa ama mutashinda. It is for you to speak and declare something. So Mungu alikuwa anangojea Joshua. Joshua anangojea Mungu, naye Mungu anangojea Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unangojea Mungu naye Mungu anakungojea utangaze kitu. Kuna wakati ambapo unangojea Mungu naye anakungojea useme kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is very interesting. You are waiting for God to do something and he is also waiting for you to do something. Yaani mnangojeana. May God have mercy. Oh, hallelujah. Yaani tusifike mahali ambapo wewe na Mungu mnangojeana. Na unajua Mungu anaweza kuangalia tu hivi akisubiri. Anaweza kuangalia miaka 3. Kwa sababu anasubiri, yeye amefanya yake. Kile ambacho anasubiri ni wewe utangaze na uamrishe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba tumepewa mamlaka ambayo tunahitaji kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Majira yamefika waombezi ambayo sasa kile ambacho Mungu anatafuta sana ni waombezi ambao watajua authority aliyowapea na kuitumia. We need to learn how to use this authority. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kawaida ukienda usimame kando ya mti na unenee, kawaida watu wanaweza fikiri una shida. Si ni kweli? Kawaida ukisimama kando ya ng'ombe na uinenee, ng'ombe haitoi maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejaribu vile wezavyo kubadilisha hiyo hali, haibadiliki. Madaktari wamekuja, wameiangalia, wamefanya kila kitu. Sasa mtu akiona umesimama kando ya ng'ombe, unaiongelesha, unaiamrisha, unaiambia lazima utoe maziwa, anaweza ona kama una shida. Bwana Yesu asifiwe sana. But there are times what you need is to speak to the situation. Hallelujah. At this moment Joshua, kile ambacho kilihitajika ni yeye azungumze na anene vile anataka. Praise the name of the Lord. There are times that God is waiting for us to speak and to declare what you desire. So Joshua aliongea, akanena, akatangaza vile ambavyo alikuwa anataka, na ikafanyika hivyo hivyo. It was done according to what he desired. Praise the name of the Lord. First Kings chapter number 18. Tuangalie mfano mwingine katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. First Kings. We can begin from chapter 17. Tuone kuhusu Elijah in First Kings chapter number 17. First Kings chapter number 17. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wameanza kuchanganyikiwa, maandiko yanatuambia kwamba wakawa wanaabudu Mungu wa Baali ama Baali, na bado wanataka kumwabudu Mungu, kukawa na confusion. Elijah akachomoka. Maandiko yanasema ya kwamba wakati huo, in verse number 1, maandiko yanasema kwamba Elijah akamwambia mfalme, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Oh, haleluya. Hakusema kwa neno la Bwana, alisema ila kwa neno. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amedili na Mungu, na Mungu akamwambia ya kwamba wewe ndio sasa una mamlaka. Sasa mahali pamebaki ni wewe Elijah, vile utaamrisha itakuwa hivyo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amechunguza, akajua mapenzi ya Mungu na akajua vile Mungu anataka. Alikuwa na mzigo, wana wa Israeli watubu, wageukie Mungu. Alikuwa anashindwa, nitafanya nini ili hawa watu watii Mungu? What shall I do for these people to fear God? Akawa anasumbuka, alikuwa na mzigo, na inaonekana ni kama alidili na Mungu. Mungu akamwambia sasa, kile ambacho kitafanyika, nimekupa mamlaka wewe, utawale hawa watu vile unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sasa uamrishe vile unataka hadi watu hao hawatubu. Kwa hivyo maandiko anasema, akaambia mfalme, sikiza, hakutakuwa na mvua hadi mimi nizungumze. Oh, haleluya. Hiyo ndio sasa maombi ya kuamrisha. Amen. Alikuwa already amechukua authority na akajua ya kwamba hii mamlaka nitaitumia vizuri. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba alimwambia mfalme, hakutakuwa na mvua ila kwa neno langu. Kawaida mtu anaweza sema hii ni kiburi, lakini kwa mtu ambaye ametembea na Mungu na amejua mapenzi ya Mungu na amejua authority, this is not pride, it is called using authority, exercising authority. Bwana Yesu asifiwe sana.
Apostle alitufundisha kuhusu exercising dominion. Kuna wakati ambacho kile kinahitajika ni kuexercise authority. Yaani mfalme pengine alishangaa, unamaanisha kabisa kabisa Elijah, yaani hakutakuwa na mvua hadi wewe uzungumuze. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kama wangetaka kukaa bila mvua milele, kile ambacho walihitaji kufanya ni kumuua Elijah. Yaani hii ilikuwa inamaanisha ya kwamba Elijah alikuwa anatangaza kusema ya kwamba mimi ndio nina funguo ya kufungua mbingu na kufunga. Alikuwa anawaambia kwamba mkinivamia mniue, ole wenyu, mtakaa katika shida miaka yote. Alikuwa anawaambia ya kwamba msiponilinda, msiponiangalia vizuri, mtahangaika, mtasumbuka. What Elijah was declaring is the authority that God had given him. Alikuwa anajua sasa amepewa funguo ya kufunga na kufungua mbingu. Praise the name of the Lord. I came to declare that we have authority. Tuna nguvu na mamlaka wapendwa, na kuna hali ambazo hazitageuka until we use that authority. Praise the Lord. Hadi tutumie hiyo authority. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nimesema kwamba Mungu atusaidie tusiwe tunalala chini kifudifudi, tunalia mbele za Mungu, na kile ambacho Mungu anataka ni tusimame, tutumie mamlaka ambayo ametupea, tubadilishe hali katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Kuna wakati Musa karibu aanze kulia katika kitabu cha Kutoka, Exodus 14. Maandiko yanasema wametoka Misri, Mungu amewatoa kwa mapigo makali. Exodus chapter 14 and verse number 13. Maandiko yanasema kwamba wametoka Misri kwa mapigo makubwa, Mungu amewatoa. Wamefika kwa bahari ya Shamu. Mbele kuna bahari, nyuma Farao na majeshi yake wanakuja. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mukauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamutawaona tena milele. Verse number 14. Baada ya kuongea hivyo na ujasiri, ni kama aliogopa kidogo, akaanza kubabaika. Akawaambia Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Verse 15. Hiyo ndio anatafuta verse 15. Tuendelee mstari wa 15. Baada ya kutangaza na ujasiri ya kwamba hao watu hamtawaona tena, maandiko anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Haleluya. Yaani ni kama Musa aliambia watu, mtaona Mungu leo, mtaona ushindi. Lakini baada ya kutangaza, shaka ikaingia. Akaanza kuogopa. Akajivuta kando kwa mkutano. Akauliza Mungu, yaani hawa watu tutakufia hapa kweli kweli? Mungu akamuuliza, mbona unanililia Musa? Hivyo ulikuwa umeanza kutangaza, endelea hivyo. Haleluya. Ni kama Mungu anamuuliza, mbona tena umeanza kulia? Si ulikuwa umeanza kuongea vizuri? Yaani hivyo alikuwa ama nyinyi muone Musa alikuwa ameongea vizuri? Haleluya. Ama muone Musa alikuwa ameongea vizuri? Si alikuwa ameongea kama mtu wa Mungu? Si alikuwa ametangaza na ujasiri? Si alikuwa ametangaza kama vile Mungu angetaka? Aliwaambia hawa Waisraeli, hawa wa Misri vile mnawaona hamtawaona tena. Na akawaambia tulieni muone wokovu wa Mungu. Sasa najaribu kuimagine mbinguni vile Mungu alikuwa ameanza kujiandaa kushuka kuwapigania. Lakini kabla Mungu hajashuka, kwa sababu ya maneno ya Musa, Musa akaenda kando akaanza kulia. Sasa Mungu akamuuliza, kwa nini unanililia? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Praise the Lord. Alimwambia rudi hapo kwa kuwatangazia, waambie waende mbele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo nimekuja kumwambia Bwana, amini kuja kumwambia mtu. Bwana anasema ya kwamba what is needed at this time is to take authority and to declare. Mungu anataka tutumie mamlaka ambayo ametupea. Tutangazie hali ambazo zimetuzunguka. Mungu anasubiri tutumie hayo mamlaka, tunenee mambo yabadilike. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambapo nilikuwa mahali kwa shughuli za huduma tu, na nikapigiwa simu na mke wangu, akaniambia msichana wa kazi ana shida. Nikamuuliza shida gani? Asubuhi niliacha msichana wa kazi alikuwa sawa. Akaniambia msichana wa kazi amegonjeka, njoo kwa haraka, kimbia tumpeleke hospitali, mambo ni mabaya. Nikashindwa. Mtu ambaye niliacha asubuhi akiwa mzima, akiwa anafanya kazi, nikamwacha na amani. Yaani masaa machache kumebadilika, amegonjeka. Kwa hivyo nikakimbia kwa haraka nyumbani. Kufika nikapata mke wangu ako pale na watoto. Msichana wa kazi amelala kwa kiti, mikono imefura na analia, anajizungusha kwa kiti, ana uchungu kila mahali. Unajaribu kumuongelesha haongei. Anasema niachilieni, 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 wananivuruta. Nikaangalia hiyo hali, nikaambia mke wangu hakuna hospitali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio hali ya hospitali. Nikamwambia hii ni hali ya kuzungumza na kunena na kutangaza. Nikajua haya ni mapepo. Bwana asifiwe.
Sasa mtu mwenye anasema niachilieni, mnanivuruta, utapeleka hospitali? Okay, sawa, tuachane na hiyo. Mimi nikaangalia nikaona ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajua hapa nikienda hospitali ile pesa nitaharibu. Unajua mapepo yanaweza kufanyisha kazi mbaya sana. Yaani unaenda unapeleka mtu hospitali, anapimwa zinajificha. Diagnosis haionyeshi kitu. Akitoka kwa machine zinarudi. Yaani anagonjeka. Akirudishwa kupimwa hakuna kitu kinaonekana. Hiyo ni kazi ya mapepo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaenda hospitali wanapimwa hakuna kitu inaonekana. Anapimwa hii, anapimwa hii, anapimwa, hakuna kitu inaonekana. Ni kazi ya mapepo. Zinakuwa kwa tu hapo, zinarukaruka kwa mashine. Zinarukaruka tu hapo. Zinachezea watu akili. Nikajua hapa tutachezewa akili tukienda hospitali. Wacha tuombe kwanza. Nikasema sitakubali kuchezewa akili. Praise the name of the Lord. Nikasema hapo hapo, mapepo leo mmekosea njia. Katika jina la Yesu naamuru nyinyi wote muondoke in the name of Jesus. Tukaanza maombi. Hallelujah. Hapo hapo nikaona msichana ametulia. Mikono yenye ilikuwa inafura, nikaona kwa macho yangu hivi, mikono ikarudi normal, nikaona ikishrink. Mapepo inafanya kazi mbaya sana. Nikaona mikono ina shrink, mikono ilikuwa imefura ikanona. Na si mtu amenona. Yaani mikono ikakuwa kitu kingine tofauti. I saw the hands shrinking back with my own eyes. My children are there and my wife watching. Nikaona mikono ikishrink back ikarudi, ikawa ile yake ya kawaida. Praise the name of the Lord. Akaketi, akafungua macho, akatuangalia, tukamuuliza shida iko wapi? Akasema zimeenda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Baada ya kusema zimeenda, akaamuka akapika chai na maisha ikaendelea mbele. Nikajua kumbe wakati mwingine tunaweza lilia Mungu na anangoja tuseme kitu. Hallelujah. At that point, what was needed is not to go on my knees na kumwambia Bwana, oh Mungu tuhurumie, tusaidie. Kila ambacho Mungu alikuwa anasubiri ni nichukue mamlaka, niamrishe. Bwana Yesu asifiwe sana. There are certain situations that God is waiting for you to speak. He is waiting for you to take authority and command them. Hallelujah. Yaani kuna mambo kabisa unaweza angalia uone hii ni mapepo. Hii. Huu ni shetani anapita hapa. Kuna mambo fulani unaweza angalia kabisa kabisa uone hii ni kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikifika hapo, kile ambacho kinahitajika ni kuchukua authority na kumwamrisha akae mahali anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika familia zetu unaweza angalia uone mapepo inapita pita, uone vile inafanya. Na kile ambacho wakati mwingine tunakosea huwa tunanyamaza, we keep quiet. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yanakosa havoc, yanaharibu mambo, watu wamenyamaza tu, wanasema mambo itabadilika. There are certain situations that God will not do anything. He is waiting for us to speak and to declare. Praise the name of the Lord. I pray in the name of Jesus. May we know the authority that we have and may we begin to use it. Mungu anangoja tuanze kutumia mamlaka aliyotupea. Hallelujah. Leo Bwana amenituma niwaambie kwamba kuna mambo pengine unapigana nayo na kile ambacho kinahitajika ni utumie mamlaka amekupea, uamrishe hiyo mambo ibadilike. Praise the name of the Lord. Are you ready to use the authority that God has given us today? Tuko tayari kutumia hiyo mamlaka kunenea hali fulani katika maisha yetu? Kama vile Yesu alinenea huo mti, maandiko wanasema ukakauka, ukasikia. In the same way, we can speak to mountains, we can speak to situations in our lives. Hali ambazo zinakaa ni kama haziwezekani, hali ambazo zinakaa ngumu. Kuna hali ambazo hazitabadilika hadi zungumziwe, hadi zinenewe. And I want to say this, ya kwamba especially kama hilo jambo ni la kiroho, you may need to use your authority. Praise the name of the Lord. Kama ni mapepo yanafanya kazi, kama ni shetani anatembea, what we need is to use our authority, kumkemea na kumuondoa. Maandiko anasema kwamba kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini ile mamlaka Mungu ametupea ni ya kumuamrisha aondoke katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. I want us to go before the Lord this afternoon. Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu ya mamlaka ambayo ametupea. Glory be to God. Tumshukuru Mungu kwa sababu ametupa authority. Na ile authority Mungu ametupea, ameiweka katika vinywa vyetu. Ya kwamba kupitia vinywa vyetu tunaweza tangaza makusudi ya Mungu. Tunaweza tangaza mapenzi ya Mungu na akaweza kutendeka. Hallelujah. Wacha tusimame mbele za Bwana kwa dakika chache za maombi in the mighty name of Jesus. Oh yes, hallelujah. Anza kumshukuru Bwana mahali ulipo. You can just stand on your feet, lift up your hands, anza kushukuru Mungu. Oh, mwambie Bwana asante kwa sababu ya nguvu na mamlaka ambayo umenipea in the name of Jesus. Oh, tushukuru Bwana kwa sababu ya nguvu na mamlaka ambayo Bwana ametupea. God has given us power, God has given us authority in the mighty name of Jesus. Asante Bwana Kwa sababu umetupa nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Yesu akawaambia wale wanafunzi wake katika Mathayo 16, maandiko wanasema ya kwamba akawaambia, nimewapea funguo, funguo za kufunga na kufungua. Akawaambia ya kwamba chochote mtakachofunga kitafungwa, chochote ambacho mtakachofungua kimefunguliwa katika jina la Yesu. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya neema hii. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya nguvu na mamlaka ambayo umenipea. In the name of Jesus. Oh yes, we have power and authority over our lives. We have power and authority in our families. We have power and authority in the work of our hands. In the name of Jesus. Oh Bwana, tunakushukuru kwa nguvu na mamlaka ambayo umetupea katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema hii. In the name of Jesus. Oh yes, thank you Lord for this grace. In the name of Jesus. Hii neema Bwana ambayo hubadilisha hali zote katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neema hii, neema ya kutangaza, neema ya kuamrisha, neema ya kunena na mambo yanabadilika. In the name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, umetupa nguvu na mamlaka in the name of Jesus. Kama vile ulimpa Joshua nguvu na mamlaka, ukamupa Elijah nguvu na mamlaka, ukamupa Musa nguvu na mamlaka. Oh Bwana, asante, umetupa nguvu na mamlaka ya kunena, ya kutangaza, ya kunena na kutangaza in the name of Jesus. Oh Bwana, umetupa nguvu na mamlaka ya kunena na kutangaza in the name of Jesus. Thank you Lord for the power and the authority in the name of Jesus. Rekalabazaya, rekalabazaya. We are not empty. We have power and authority to change situations. We are not empty. We have the power and authority in the mighty name of Jesus. Wapendwa, Roho Mtakatifu alitumwa katika maisha yetu ili atuvike nguvu na mamlaka. Roho Mtakatifu alitumwa katika maisha yako ili akupe nguvu na mamlaka, nguvu na mamlaka za kunena na kutangaza na kubadilisha hali in the name of Jesus. Oh yes, we are going to speak to situations. We are going to speak to every mountain in the name of Jesus. Oh yes, oh yes, tutatumia mamlaka ambayo Bwana ametupea. Oh yes, tangaza, nitatumia mamlaka ambayo Bwana amenipea. In the name of Jesus, I shall use the power and the authority that God has given me in the name of Jesus. Oh, we shall use the power and the authority in the name of Jesus. Na siku ya leo tumekuja kutumia hizo nguvu na hizo mamlaka ambazo Bwana ametupea in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, chochote ambacho sio mapenzi ya Bwana katika maisha yetu leo tumekuja kupingana nacho. Anything that is not in the will of God in our lives, in the name of Jesus, we come to decree and to declare there must be a change in the name of Jesus. Oh, we come to declare that everything must align to the will of God. Tumekuja kutangaza ya kwamba maisha yetu, familia zetu, hali zote katika maisha yetu lazima lazima ziingie katika mapenzi na mpango wa Mungu in the mighty name of Jesus. We come to speak to every stubborn situation. We come to speak to every rebellious situation in the name of Jesus. Leo tumekuja kunenea kila hali ambayo inapingana, kila hali ambayo inaenda kinyume na mapenzi ya Bwana in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wapendwa, maandiko yanatuambia ya kwamba magonjwa sio mapenzi ya Bwana, maradhi si mapenzi ya Bwana in the name of Jesus. Maandiko yanasema ya kwamba umasikini sio mapenzi ya Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba laana si mapenzi ya Bwana. Oh yes, neno la Bwana linatufundisha ya kwamba maandiko yanasema Mungu anatuwazia mema, anatuwazia mema, anatuwazia mema in the name of Jesus. Mawazo ya Bwana ni mawazo mema, mawazo ya maendeleo, mawazo ya baraka, mawazo ya kufanikiwa in the name of Jesus. Oh yes, kung'ang'ana isiyo sehemu yetu in the name of Jesus. Leo tumekuja kukataa, tumekataa, wacha tukatae kila hali, kila hali ya kung'ang'ana, ya kung'ang'ana, ya kung'ang'ana. Oh yes, tunakataa in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kuchelewa si makusudi ya Bwana. Leo tunakataa, hatutachelewa in the name of Jesus, hatutachelewa kwa mapenzi ya Bwana in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rekalabazaya makayanda rekalabazaya rekalama in the name of Jesus. Kushindwa si mapenzi ya Bwana in the name of Jesus. Leo tunakataa. Oh yes, tunatangaza sisi ni zaidi ya washindi in the name of Jesus. Oh yes, sisi ni zaidi Ya washindi. Inua sauti yako, tangaza, tangaza, tangaza ushindi wa Bwana, tangaza ushindi wa Bwana katika maisha yako, tangaza ushindi wa Bwana. Oh yes, nena hiyo hali, nena hiyo hali. Oh yes, tangaza leo, tangaza leo, makusudi ya Bwana yanasimama, yanasimama katika maisha yako, katika nyumba yako. Makusudi mema ya Bwana yanasimama, yanasimama in the name of Jesus. Leo tunasimamisha mapenzi ya Bwana in the name of Jesus, kama vile Joshua alisimama. Oh yes, oh yes, oh ratabashanda. Hata leo tunasimama in the name of Jesus na tunainua, tunainua, tunasimamisha makusudi ya Bwana in the name of Jesus. Rekalabashata, rekalabashata, rekalabazaya in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hatutabaki vile tulivyo, hapana, mambo lazima yabadilike in the name of Jesus. Oh, there must be a change, there must be a change in our lives in the name of Jesus. Oh, this season we are changing things, we are changing things, we are changing things in the name of Jesus. We are changing patterns in the spirit in the name of Jesus. Ratabashanda, rekalamazaya, rekalabazaya. Maandiko anasema ya kwamba Esther na Mordekai na Wayahudi, maandiko anasema wakaingia katika maombi, wakabadilisha matangazo ya mfalme na Hamani, wakabadilisha makusudi maovu. Oh, hata leo katika jina la Yesu tunasimama kama Esther na Mordekai na Wayahudi, tunabadilisha kila makusudi ya uovu katika maisha yetu, tunaipinga, tunainyamazisha, tunaipinga in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Leo tunapinga makusudi ya uovu katika maisha yetu. Leo tunapinga na tunakataa kila makusudi ya kufilisisha. Leo tunasimama, tunakataa, tunakataa kila makusudi ya mwovu shetani, makusudi ya kuiba, ya kuua na kuharibu. Leo tunakataa in the name of Jesus, in the name of Jesus. Leo tunapinga makusudi ya yule mwovu ya kuiba, ya kuua na kuharibu. Leo tunakataa in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mtu anisaidie, tukatae, tukatae makusudi ya yule mwovu, tukatae njia zake, tukatae njia zake, tukatae njia zake, tunakataa njia zake, tunakataa makusudi yake, tunakataa mipango yake in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ratabashata, rekalabazada, rekalaba. Maandiko anasema ya kwamba hakuna silaha iliyoundwa kinyume na maisha yetu itakayofanikiwa. Maandiko anasema ya kwamba oh, Mungu ametupa mamlaka, oh yes, ya kukomesha na kukemea kila ulimi ambao unainuka kinyume na maisha yetu in the name of Jesus. Maandiko anasema na kila ulimi ambao utainuka, maandiko anasema utaukanusha in the name of Jesus. Leo tunakanusha kila ulimi, ulimi wa laana, ulimi wa mateso in the name of Jesus. Leo tunakanusha ulimi wa magonjwa. Leo tunakanusha in the name of Jesus. Ratabashata, rekalabazaya, kule kumenenwa maovu na mabaya katika maisha yetu, leo tunabadilisha, leo tunageuza na tunanena baraka, tunanena maendeleo, tunanena amani, tunanena afya njema in the name of Jesus. Ratabashanda, rekalabaya, kule kumenenwa kufilisika na kuisha, leo tunatangaza kuinuka, kuinuka in the name of Jesus. Maandiko anasema wengine watakaposema wako chini, maandiko anasema oh yes, wewe utasema umeinuliwa in the name of Jesus. Ratabashanda, when others say there's a casting down, you shall say there's a lifting up in the name of Jesus. We come to declare there's a lifting up, there's a lifting up, oh, there's a lifting up in the name of Jesus. I come to declare there's a lifting up for somebody, there's a lifting up in this season. When others are cast down, there's a lifting up in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ratabashada, hata wakati ambapo wengine kwa familia wanaonekana wamewekwa chini, as for you there is a lifting up in the name of Jesus. There is a lifting up in the name of Jesus. There is a lifting up, there is a lifting up, there is a lifting up in the name of Jesus. Leo tunatangaza hatutakufa kabla ya wakati wetu, hatutakufa kwa magonjwa na maradhi. Leo tumekuja kukataa in the name of Jesus. Ratabashada, rekalamazaya, makatalaba, rekalamazaya in the name of Jesus. Leo tunachukua mamlaka na tunatangaza, tunatangaza tutaishi kutimiza makusudi ya Bwana. Leo tunatangaza tutaishi kutimiza makusudi ya Bwana. We come to declare, we come to announce katababo rekalaba makayata that the glory of God is upon us in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh yes, aibu sio sehemu yako. Kataa, kataa aibu, kataa aibu. Leo tunakataa Kila mpango wa aibu katika maisha yetu, hatutaaibika in the name of Jesus. Maandiko yanasema waliomtazamia yeye hawakuaibika, hawakuaibika. Maandiko yanasema nyuso zao ziling'aa, nyuso zao ziling'aa. Hata leo tunatangaza hakuna kuaibika haya majira, hakuna aibu in the name of Jesus. Biashara yako haitaibika, nyumba yako haitaibika, watoto wako hawataibika in the name of Jesus. Huduma yako haitaibika in the name of Jesus. Oh yes, somebody declare, nimekataa, sitaibika in the name of Jesus. Huduma yangu haitaibika, maisha yangu hayataibika in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mashakayata mantalababozalaba mashekalabazaya in the name of Jesus, in the name of Jesus. Rekalabazaya. We come to use the authority that God has given us in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mashakalabazalaba mashekalabalaba in the name of Jesus. Leo tunatangazia hali ambazo zimekuwa kama minyororo katika maisha yetu, kila hali ambayo imekuwa kama minyororo ya kukufunga, leo tunasema hiyo minyororo inavunjika katika jina la Yesu. Leo tunanenea minyororo yote, minyororo ya kila aina, minyororo ya stagnation, minyororo ya kutoendelea, minyororo, oh yes, ya kuweka watu mahali pamoja. Leo tunanenea hiyo minyororo na tunasema ivunjike in the mighty name of Jesus. Leo tunasema kila minyororo ya kutoendelea ikavunjike in the mighty name of Jesus. Shatalabazekayada mantalabazekayadalaba rekalaba shatalabayada. Wapendwa, unaweza nenea mwili wako. You can speak to your body. Wakati mwili wako hauna afya, unadhoofika, you can speak to it. Unaweza nenea mwili wako, unaweza nenea mikono yako, unaweza nenea biashara, unaweza nenea hali. Oh yes, we can speak and things will hear in the name of Jesus. They shall hear. Makatolaba. Yesu akasema yeyote atakayenena asiwe na shaka, lakini aamini, na hivyo ndivyo itakavyofanyika. Leo tunatangaza in the mighty name of Jesus, sisi ni wabarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna kulemewa, hakuna kushindwa, hakuna kuchoka, hakuna kudhoofika in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Neema ya kusimama, neema ya kuendelea in the name of Jesus inafanya kazi katika maisha yetu. Shatalabagandalaba rekalaba shatalaba.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.